Kwa walipa kodi, kwa sababu unakwenda kutekeleza kwa vitendo agizo la Mheshimiwa Rais la kutoa makadirio kwa haki, ambayo ndio kazi yetu. Walipa kodi wataenda kutabiri maamuzi ya kodi yatakuweje kwa haraka.
Watumishi wataweza kurejea kwenye policies mbalimbali, zitawekwa sheria mbalimbali za kodi, zitawekwa project reports mbalimbali na rejea nyingine nyingi ambazo watakuwa wakizitumia katika kuongeza ujuzi, lakini pia kufanya maamuzi kwa haraka zaidi.
Jukumu la kwanza ilikuwa ni kuandaa sera na mwongozo wa usimamizi wa maarifa, lakini kuanzisha majukwaa ya usimamizi wa maarifa, kuandaa mfumo wa usimamizi wa maarifa, kuanzisha maktaba ya mtandao na kuboresha maktaba ya kawaida iliyopo ITA, yani physical library.
Leo tunaweka msingi imara wa kuifanya taasisi yetu kuwa taasisi yenye maarifa, taasisi inayojifunza na taasisi inayobadilika kulingana na mazingira ya dunia ya sasa.
Maarifa mengine yako kwenye vichwa vya watu ambayo hatuwezi kwenda kuyachukua, lakini sasa kutokana na mfumo huu utarahisisha kuhakikisha kwamba haya maarifa yanapatikana, yanatumika na yanahifadhiwa kwa ajili ya matumizi ya baadaye.
Matumizi ya mfumo utasaidia kuzaa mawazo mapya na kuleta ufumbuzi wa majawabu na changamoto zinazojitokeza katika kazi zetu za kila siku.
Naomba nichukue fursa hii tena kuwapongeza, lakini nitamke rasmi sasa, mfumo wa knowledge management tumeuzindua rasmi.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.